Zikiwa zimepita siku chache baada ya kufanyika kwa maandamano ya amani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA ya kudai katiba mpya ya Tume Huru ya Uchaguzi ambayo imefanyika mkoani Tanga, sakata hilo limechukua sura mpya baada ya viongozi wa CHADEMA mkoa wa Tanga akiwemo katibu kubwaga manyanga na kuhamia Chama cha Mapinduzi, kama anavyotueleza Mariam Shedafa.
Na mvutano wa vyama vya siasa CHADEMA na CCM, upande wa CHADEMA wakidai kuhusu hoja mbalimbali ikiwemo katiba mpya, huku CCM ikikubaliana na hoja hiyo lakini kwa kuwekewa utaratibu. Wakati hayo yakiendelea, hapa mkoani Tanga, baadhi ya viongozi wa CHADEMA wamehamia Chama cha Mapinduzi katika mkutano wa kueleza utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo ambao umefanyika kwenye eneo la Makorora.
Tanga ni ya CCM sio? Tanga ni ya Samia sio? Niliwaambia katafuteni mahala pa kuchezea, sio Tanga, hawakuamini. Hata tuwafundishe kwa vitendo hao. Pigo kubwa hilo. Hii ya katibu mwenyewe wa CHADEMA mkoa wa Tanga, ndugu yangu Msigwa, asanteni sana.
Iwe mvua iwe jua, safari ndio imeanza. Tunahakikisha serikali za mtaa, hususan katika kata yetu ya Duga, viti vyote vya CCM.
Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA wanasema wao ni chama cha demokrasia, lakini cha ajabu wao hawaamini kwamba CCM nao wana haki ya kufanya siasa na kuchukua wanachama kuleta kwao. Ukienda CCM wanasema mmenunuliwa, lakini wao wakichukua wanachama wanasema ni sawa. Hii ni demokrasia gani?
Na hapa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Tanga Rajabu Abdalla akaeleza utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo katika sekta ya afya, elimu, barabara na maji.
Nyinyi mnafahamu Mheshimiwa Rais alileta mradi wa miji 28 nchini kwenye swala zima la maji, lakini akasema nyinyi watu wa Tanga kwenye miji 28 na wapa miji minne. Ametupa mji wa Pangani, ametupa mji wa Korogwe, ametupa mji wa Handeni, lakini pia ametupa mji wa Muheza, maeneo ambayo upatikanaji wa maji umekuwa na shida kwa miaka yote. Leo mkandarasi yuko saiti. Mheshimiwa Rais watu wa Tanga ametupa bilioni 209 ili kuondoa tatizo la maji kwenye mkoa wa Tanga. Huyo ndio Daktari Samia Suluhu Hassan. Leo unatuuliza CCM umefanya nini? Tunakwambia tulioyafanya.
Mariam Shedafa, Azam News.